Lakini mjini hapa tunakujua ni Arwata, na nyinyi wote hapa mmetoka vijijini. Yawezekana wengine hapa mna majumba hapo mjini kwenu hamjajenga, mkitoka hapa mkajenge. Kama unanielewa piga makofi. Mkajenge. Baba yako anateseka, anauma kunguni, anauma papasi, anauma, kajenge. Hapa kila saa unatupigia maji sijui tope sijui nini. Nina Land Cruiser, nina Land Cruiser. Kajenge na kwenu sasa. Kuna watu hapa mjini wanaishi maisha ya juu na mpaka tunawaogopa. Akipita hivi unasema boss huyu hapa, lakini nenda kwao kamuone baba yake anavyoishi. Hata 10,000 hamtumii. Alafu unakuja mtumishi, niombewe, nifanye nini, nimekuja kufikiri tofauti. Kwanza kamfikirie baba yako, kaanza kwa baba yako kufikiri tofauti, kaanze kwa mama yako. Wana majumba hapo, unamkuta ana nyumba Ibomba Mzinga, sijui wapi ana nyumba, huku ana nyumba, huku ana nyumba. Muulize wewe kwenu wapi? Kwetu Bukoba. Una nyumba? Kule kuna visit. Kajenge. Unanielewa? Yaani unatakiwa, na ndio maana huna muda wa kucheza kwa sababu vitu vingi, muda mchache. Lakini watu wanasogoa tu, vitu vingi, muda mchache. Maana najua hapa asilimia yote hapa mnajifanya wa mjini, lakini wote hapa wametoka bushi, wote. Nikiuliza baba yako, babu yako, yuko kijijini. Hapa kila mmoja atasotea kijijini. Kuna wengine wakifika mjini hataki hata kuongea lugha ya kwao. Ulimbukeni wa miji. Ukimuuliza wewe kabila gani? Mimi nini Muha. Mlakoze. Mimi sijui, nimezaliwa hapa hapa. Siku moja nilikutana na baba mmoja anaongeaga Kiingereza. Sasa nikamwambia, wewe ni Mtanzania, mimi nakujua. Sasa mimi hela ninayo hii hapa. Mpaka uongee Kiswahili ndio nikupe. Aliongea. Aliongea, baba nisamehe, naiomba hiyo hela. Nikamwambia kumbe unajua, wacha. Nikampa. Mungu asifiwe. Sasa turudi, jana nilifundisha sana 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 sana. Break tunapata saa ngapi? Pastor Rubano, tupate saa ngapi kula chakula? Tule saa ngapi? Sema nimekupa upendeleo.
Inategemeana kule jikoni.
Wewe utapata njaa saa ngapi? Ndio tunafikiri.
Saa 7:30.
Hatuli saa 7:30. Tunakula saa 7. Tusijitese jamani duniani hapa. Sasa unataka kututesa mpaka saa 7:30. Na moja ya formula ya maisha, mwili wako kwanza.
Kula.
Mwili wako kula vizuri kama inawezekana. Kama inawezekana, kula vizuri, lala vizuri. Kula vizuri, tengeneza kitanda kizuri, kama una uwezo tengeneza chumba kizuri, ukilala upumzike. Hiyo mali unayotafuta ya nani? Vijana wenzangu, ya nani? Unapokula wewe vizuri, unapopata afya, unapokuwa huugui, unapokuwa huna mafua, unapokuwa uko vizuri, una uwezo wa kuzalisha ili kuleta kingine. Si tumejifunza afya? Lazima, na afya inalindwa kwenye chakula pamoja na nini? Kwa hiyo pastor, tunakula saa 7.
Saa 7.
Sisi tukashindwa kufundisha huku tukadondoka. Amedondoka, alikuwa na nini anafundisha?
Kuna watu ukiingia kwenye chumba chake kama store. Yaani anahema. Yaani lakini anachoingiza, maana mkaa humo humo, kuku wamo humo, bata wamo humo, paka analala humo, mbwa wako mle. Nyinyi wa Bongo mkoje? Lakini duka lake kwa siku anachokiuza, kama kweli maisha yamebana, mimi sina shida. Sijui kama mnanielewa. Kama yamebana, lakini kama unaona unauza, unamwekea nani hiyo hela? Eti mama, unamwekea nani? Hey, lazima upendeze. Kwa hiyo tunakula saa 7. Na wapishi naona wanasikia. Labda zije wanasema nini isiyokuwa nje ya uwezo wetu. Jana nilizungumza habari ya mafanikio sana, nikupitishe wale ambao mlikuwepo. Kuna watu ambao jana hawakuwepo. Okay, wangapi ambao hawakuwepo jana? Leo tena wapya. Niwapitishe kidogo baadaye tukadaka. Nilisema mafanikio ni kufikia malengo yako. Hiyo ndio maana ya mafanikio. Malengo yapi? Kila mmoja ana malengo yake. Ukiyafikia ndio mafanikio. Lakini tukasema mafanikio ya mtu hayapimwi kwa kile alicho nacho. Hapimwi kwa nyumba nyingi, hapimwi kwa fedha nyingi, hapimwi kwa kuvaa sana, hapimwi kwa, yani mafanikio tunaangalia pumziko la moyo wako. Yesu asifiwe. Je, vitu unavyotaka uvitimize vinatimia? Kama vinatimia, hayo ndio mafanikio. Nikatoka nikasema tuitazame mikakati. Tukaitazama mikakati kwanza, tukasema ni lazima uwe na malengo. Tuliongea jana. Tukasema lazima uwe na malengo na target. Kama huna malengo utafocus wapi? Tukajifunza mstari mmoja kwenye Biblia unasema kwamba pasipo maono watu hawawezi kufanya nini? Kujizuia. Usipokuwa na maono huwezi kujizuia. Na ndio maana tunapanga nyumba za gharama kubwa kwa sababu huna maono. Unajua tu kwamba mimi nipange nyumba ya gharama kubwa kwa sababu una malengo labda ya kujenga ya kwako. Lakini ni vizuri ukawa na malengo. Na hela, kila siku nawaambia hela usipoiwekea mfereji wa kutiririka inasema. Hela inasema. Na ndio maana kabla watu upange wakati gani? Kabla hela haijaingia panga. Kabla hela haijaingia panga. Usipopanga kabla ya hela kuingia, hela ina utaratibu wa kukupangia. Na hela ikikupangia wafa. Hela ikipanga tu. Maana yenyewe hela, ningekuwa nawafundisha habari ya hela. Hela, na ndio maana mimi ninasema watu wanaopenda sana fedha hawatairithi uzima wa nini? Wa milele, kwa sababu hela ina roho fulani anaitwa roho wa mamoni, ambao ni roho wa shetani. Kwa hiyo hela ikiingia kwako, ikiingia kwenye mifuko yako, hakikisha unaitawala. Yaani cha kwanza kutawala, utawale hela. Ikikutawala hela lazima utende dhambi. Kwa sababu hela ina utaratibu wa kusema usipopanga. Kwa mfano hela ukasema, hela ikiingia mwezi huu nalipa ada ya mtoto, namnunulia mke wangu labda mkufu mzuri, nasema tu mfano, nitajenga, nitafyatua matofali kule nyumbani, kwa sababu itaingia kama milioni 1. Kwa hiyo huyu ada 300,000, huyu shilingi kadhaa, inabaki ngapi? Kadhaa. Baba nitaanza kufyatua kule tofali. Kwa hiyo ikiingia tena milioni 1 lazima uingie kwenye hayo matumizi, kwa sababu tayari umeshafanya nini? Umeshapanga. Lakini ukisema nisubiri hela nije nipange, ikiingia inakwambia hujala Abuja leo. Unawahi kwenye Abuja. Alafu wakati unakula Abuja nakwambia ukitoka hapa Pita kwa rafiki yako Omari. Hebu kampitia angalau katembee. Ukimaliza tu unampigia, aise, mshua uko wapi? Uko wapi kichaa wangu? Niko mahali fulani. Kwa hiyo unamfuata kichaa, tayari umeshaitana kichaa. Unamfuata yule kichaa. Mnaenda kuwa vichaa wangapi? Wawili. Baadaye nakwambia sasa, kwa nini unaambia leo tusiongelee hapa? Alafu nakwambia bwana, wewe umefika. Na hela kule nimeshatayarisha mpango kule kwa huyo kwa jamaa yako. Inasema bwana, leo klabu kumenoga. Kwa hiyo leo twende klabu. Kwa hiyo unajikuta hata nyumbani hurudi. Yenyewe ndio inakutembeza. Ikiisha ndio inakwambia rudi kwa mkeo. Ndio unaingia na unaingia kwa hela. Na mtu aliyeishiwa hela anaingia kwa adabu. Ukimwona mtu anafofa fofa ujue ana uwezo. Ikiisha unaingia. Kwanza hata kama utaingia saa 11 hugongi, unatulia tu pale nyumbani. Unaanza kujisemesha semesha, unaangalia kuku, unaangalia mabanda, unaangalia ili wakifungua na leo umekuja, nimeona tu nifikie nianze kufanya shughuli kidogo hapo. Baadaye wakiondoka wewe ndio unalala. Hufoki mwanaume akiwa na, yani asipofoka jua keshapigwa hela zimeshamtawala. Utafokaje? Hujanunua mboga, hujafanya nini, una siku mbili hujarudi. Utafoka? Unafika kwa adabu.